Amani ipo kwenye mali, tena mimi nikajua amani ipo kwenye pesa. Mimi mwanzo nilijua amani ipo kwenye mali, tena mimi nikajua amani ipo kwenye pesa. Sikia nikuambie, hivyo vyote ni mawazo yangu. Siku moja nilikutana na dada mmoja, kaniambia, mtumishi, ninazo mali nyingi, nina gari nzuri, nina nyumba nzuri, lakini mimi mwenzio hata sina amani. Hizi mali nilizo nazo wala zinipi amani, hizi mali nilizo nazo wala zinipi furaha. Nikajifunza amani haiko kwenye vitu, tena nikatambua amani haiko kwenye mali. Amani ya kweli ipo kwa Yesu. Wapendwa, ya kweli ipo kwa Yesu. Amani haipo kwenye vitu, amani haiko kwenye mali. Amani ya kweli ipo kwa Yesu. Amen. Amani ya kweli inapatikana kwa Yesu tu, wala si kwenye mali. Watu wengi tulitambua kwamba yamkini nikiwa na kampuni kubwa, nikiwa na magari ya kifahari na nyumba za kifahari, nitaipata amani. Lakini amani ya kweli inapatikana kwa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Hiyo ndio amani ya kweli. Oh, amani, amani ya kweli ipo kwa Yesu. Amani jamani ya kweli ipo kwa Yesu. Mimi tena nilijua amani ipo kwa mwanaume, nikamwacha Mwokozi Yesu, nikaenda kwa mwanaume. Oh, jamani, mwanaume si malaika. Kwa kinywa akanikwaza, kwa matendo akaniumiza, nisilolitaka akalifanya, nisilolipenda akalitenda. Amani yangu ikapotea, tumaini langu likafifia. Amani ya kweli ipo kwa Yesu, amani nzuri ipo kwa Yesu. Oh, furaha jamani ipo kwa Yesu. Tena ndugu nakwambia, toa tumaini lako, tumaini kwa mwanadamu, mwanadamu ni mwanadamu. Tena ndugu nakukumbusha, toa tumaini kwa mwanadamu, mwanadamu ni mwanadamu, anaweza kubadilika. Mwanadamu ni mwanadamu, anaweza kukugeuka. Mwanadamu ni mwanadamu, anaweza kukuumiza. Amani ya kweli ipo kwa Yesu. Amani haipo kwenye kitu. Oh, amani haipo kwenye mtu. Amani ya kweli ipo kwa Yesu. Wakati mimi nilipojua kwamba amani inapatikana yamkini kwenye pesa au kuwa na mali nyingi, kumbe ulikuwa ni ubatili mtupu. Nikajifunza katika wengi wana mali nyingi lakini wamekosa amani na furaha. Wakati nilipotambua tena labda kufahamu nikipata mume maisha yangu yatakuwa na furaha, pia nilikosea. Kabla ya mume wangu hajamjua Kristo, amani haikuwepo kabisa kwenye nyumba. Lakini baada ya mume wangu kugeuza tumaini lake kwa Kristo Yesu, hapo amani niliipata. Ndiyo maana leo ninakwambia amani ya kweli inapatikana kwa Yesu. Amani, amani ya kweli ipo kwa Yesu. Amani, amani ya kweli ipo kwa Yesu. Ubarikiwe mali nyingi bila ya Yesu ni bure. Ubarikiwe mali nyingi bila amani ni bure. Uwe na mume na watoto bila ya Yesu ni bure. Uwe na mume na watoto bila amani bure. Amani, amani ya kweli ipo kwa Yesu.